Wasallam, kila mmoja
Kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
kwamba Yesu hapa alikuwa ni mtume, alipelekwa kwa kabila lake, ngoja, kwa kabila lake.
na taifa lake tu,
Kabila lake ni kina nani? Wayahudi, na taifa lake tu. Endelea mwalimu.
Na taifa lake tu.
Ndio,
Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam peke yake, peke yake ndiye aliyepelekwa, aliyepewa, ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa, wa kupelekwa, wa kupelekwa kwa watu
ndio, sikiliza, peke yake, peke yake ndiye aliyepewa, ndio, utukufu wa kupelekwa, wa kupelekwa, wa kupelekwa
Na utabiri
wote.
kama Bernard, mpe maiki.
wake kwa Biblia, utabiri wake
Hapana.
Unakataa?
Hata wewe nipatie passport ya Saudi Arabia because Muhammad died and buried in Medina.
kwa Biblia, mpatie utabiri.
Yesu ni kwa Israeli.
Nipatie sasa passport ya Saudi Arabia.
Ngoja we, andiko imesema Mtume Muhammad ndiye aliyepewa utume wa kupelekwa kwa watu wote, lakini Yesu alitumwa waokoe wa Israeli.
Hapana.
Unaona, sijui kama unaelewa.
Mbona huwezaki kuelewa John 3:16?
John 3:16 nasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
For God so loved the world. Ulimwengu, hajasema Israeli, ulimwengu.
Nitolee andiko Yesu alitumwa ulimwenguni.
Kwani Kenya si ni ulimwengu?
Nitolee andiko Yesu alitumwa ulimwenguni.
Hata
Yesu, andiko moja tu. Mimi narudi kanisani, andiko moja moja tu.
Sasa we unamaanisha Muhammad alitumwa kwa
Alitumwa kwa watu wote, ndio. Na wewe unafaa ufuate.
Prophet. Acha niulize kitu moja.
Uliza.
Prophet Muhammad alitumwa kwa watu wengi wote.
Ndio, wote, ndio.
Yeah. Mbona Muhammad alikufa akazikwa huko Madina?
Kwani Ibrahimu hakukufa na akazikwa?
Nani? Sorry?
Ibrahimu si alikufa na akazikwa?
Na akazikwa.
Ehe.
Yesu alikufa akazikwa
Adam.
Yesu, wewe, Yesu hakukufa.
akafufuka.
Yaani wewe vile unakuja na elimu mpya. Tena umesema Yesu alikufa. Yesu hakukufa.
Yesu alienda wapi?
Yesu alienda wapi? Mpe huyu. Unaamini Biblia? Leo utaishangaa Biblia. Anauliza Yesu alienda wapi? Matendo ya Mitume 1:9.
1:9.
Ndio. Biblia iko hapo.
1:9 inasema,
Anauliza Yesu alienda wapi?
akiisha kusema hayo,
Hebu sikiliza, akisha kusema hayo.
akiisha kusema hayo, tumesema muje mkae muulize maswali.
Ndio.
Mbona mwenzenu amekaa hapa, nyinyi hamtaki kuja?
Yaani wanavumilia.
Alafu mnamsumbua sasa. Njoni mkae muulize swali.
Yaani wanasimama mwenzao akidungwa sindano. Wakae chini tu wavumilie dawa ingie.
Inasema akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa,
Ndio. Ndio. Ehe. Hebu sikiliza Bernard. Walishakuwa wakuu wakisema haya, wanafunzi wa Yesu walikuwa pahali pamoja. Akainuliwa, wingu likampokea.
wingu likampokea kutoka machoni pao.
Wapi? Machoni pa wanafunzi wakaona wingu limempokea Yesu.
Inaendelea kusema, walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
Ndio. Wanafunzi wametazama mbinguni, Yesu anaenda.
Ehe, inaendelea kusema yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, enyi watu wa Galilaya, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Ehe. Eh. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Enyi watu wa Galilaya, enyi watu wa Galilaya. Ndio. Naam.
Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni
Huyu Yesu, huyu Yesu, ndio, aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni, hiyo hiyo
atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
mbinguni. Mpe maiki. Yesu alienda mbinguni.
Kataa Biblia.
Umekataa Biblia, unaamini Biblia? Yaani Bernard mpaka anatikisha kichwa. Hebu nimsalimie huyu Bernard, hebu mpe huyu kidogo maiki. Ndugu yangu, chukua tu maiki kidogo. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe.
Na pia nawe.
Mimi naitwa Omar. Je, wewe unaitwa nani?
Kimani.
Unasikiaje mafunzo ya Waislamu?
Kimani Chungwa.
Ah, Bernard usiende. Bernard usiende. Bernard usiende, kaa pale Bernard. Kuna swali nataka kukujibu. Jamani.
Aha.
Ah, thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe nawe.
Ah, twari Gĩthwaĩri.
Eh?
Twari Gĩthwaĩri.
Yaani umelelewa town, born town, hujui lugha ya nyumbani.
Haya ya ya ya. Kweli wewe ni Bontown. Haya, Bernard. Mimi nakuuliza hivi.
Sio Bernard. Kimani.
Ah, Kimani. Bernard ya amesikia Yesu ameenda mbinguni mpaka ameenda hivyo. Amepanda pande ya juu. Haya, Kimani. Umeonaje mafunzo ya Waislamu?
Tusipotoshe watu njia.
Tusipotoshe watu njia, watu wajue njia Ya ukweli.
Ya ukweli. Ya ukweli.
Wewe ungependa kujua hiyo njia ya ukweli?
Kabla nijue njia ya ukweli, nijibu swali ya ukweli.
Ndio. Uliza swali basi.
Yesu hakukufa, Hakuzaliwa, aliishi.
Hakukufa. Alizaliwa, Aliishi.
Na kuna transfiguration.
Transfiguration, kubadilika badilika. Transfiguration ni kubadilika badilika.
Hiyo ni swali ya kwanza.
Hujauliza swali, umeniuliza Yesu alizaliwa, ndio.
Kuna swali.
Alikufa, hakukufa. Aliishi, ndio aliishi. Hujauliza swali bado.
Na tukisoma tusisome tu aya yenye unataka tusome. Tusome hadi hapo mbele.
Yenye inasema Yesu hakukufa. 15:12 Wakorintho wa kwanza. Mpe. Wewe unafikiria hapa hakuna maandiko. Hapa ni maandiko. Tunafunzana 15:12.
15
Yaani
15:12 wa Korintho ni wa kwanza.
Kimani anasema Yesu alikufa. Hebu sikiliza.
Inasema basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu,
Ndio. Naam. Hebu mpe kwanza. Kimani, unaenda kanisa wapi?
Sina dhehebu.
Una dhehebu. Aha, una dhehebu. Kwanza wewe mzuri sana. Mpe aendelee na andiko.
Inaendelea kusema, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu,
Ndio. Hebu sikiliza Kimani. Ikiwa Kristo anahubiriwa kwamba amefufuka katika wafu,
mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
mbona baadhi ya watu wanasema hakuna kiama ya wafu?
Na kweli kiama bado.
Kiama iko bado, haijafika.
Lakini kama hakuna kiama ya wafu,
Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
Kristo naye hakufufuka.
Endelea.
Inaendelea kusema tena, kama Kristo hakufufuka,
Ndio. Kama Kristo hakufufuka, ndio,
basi kuhubiri kwetu ni bure, na imani yenu ni bure.
kuhubiri kwenu ni bure, na imani yenu ni bure.
Naam, naam.
Ndio. Ndio.
Na sisi
Na nyinyi wa Kristo, na nyinyi wa Kristo
tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
mnaonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
kwa
Ndio.
maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Kwa maana ambaye ambaye hakumfufua. Endelea.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, ndio, Kristo naye hakufufuka.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mungalipo katika dhambi zenu.
Unasikia Kimani? Katika piga 18 hapo.
Na hapo wao nao,
Sikia Kimani, na hapo wao nao, na hapo wao nao
na hapo wao nao waliolala katika Kristo
wamepotea.
wamepotea.
Mpe maiki. Umesikia andiko limesema aje?
Hebu nisomee Wakorintho wa pili 17.
Umeelewa? Maana umenipeleka kwa andiko.
Mimi nakuelewa, tusikimbizane kwa Biblia.
Haya, mpe akusomee. Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 17.
17. Imefika 17 ama imeishia 16? Imeishia 16, haijafika 17. Wakorintho wa pili 13 tena. Andiko ni gani unasoma bwana? Wewe Mkristo unafaa ujifunze Biblia, tena unakosa andiko bwana.
Nimekwambia sina dhehebu.
Una dhehebu? Haya, Qur'ani 49:13.
Usinisomee.
Si umesema una dhehebu, mimi nakufunza tu.
Wakorintho wa pili 5.
Una dhehebu na unajua maandiko? Huwa wapi huyu? Haya, Wakorintho wa pili
5.
Wakorintho wa pili ngapi?
5 wa kwanza, 5 kwanza.
5:1.
Sawa. Wakorintho wa pili 5:1.
Alafu ningependa huyu jamaa wa Philips nimsalimie kidogo. Njoo kidogo hapa.
Anasikia raha.
Clips zitakuliwa ziishe, kaa hapo.
Utaziuza hizo, Waislamu watanunua kila moja ya kwake hapa. Mara hiyo hiyo, weka tu uone tukufanya business. Au lipi kutangaza biashara yako?
Aha.
Inasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yenu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya mbele mbinguni.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Ehe. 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 Ehe.
Maana katika nyumba hii twaugua,
Ndio.
tukitamani sana kuvikwa kwao letu litokalo mbinguni.
Ehe. Ndio.
Ikiwa tukiisha kuvikwa, hatuonekana tu nchi uchi, imeisha.
Ehe. Ndio. Ehe. Mpe. Swali lako ilikuwa gani hapo?
Tusome
Kemani. Swali la Kemani ilikuwa gani hapo?
hata sijajua bado. Anasema tusome mpaka 10.
Mpe. Ah, soma. Soma mpaka.
Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba tunataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu aliyetupa arubuni ya Roho.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe.
Na basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Ehe. Ehe. Ndio. Naam. Ehe. Ndio. Ndio.
Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana.
Ndio. Ehe. Umefika 10.
Kwa hiyo tena, ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirisha mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
Eh. Eh. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Eh. Ehe. Ehe. Mpe. Swali yako ni gani?
Saizi unahubiri kwa mwili ama kwa roho?
Nahubiri kwa mwili ama kwa roho? Nahubiri kwa mwili ama kwa roho? Kwa roho.
Kwa roho. Roho mgani?
Roho mgani? 16:101 Qur'ani.
Ngoja kabla unisomee hii.
Wewe, mimi siwezi kujibu na kichwa. Maandiko iko hapo, tusome. 16:102 Qur'ani. Nahubiri kwa roho mgani?
16:102 Al-Karim.
Ndio, ama 15:29.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam.
Ama 15:29.
15:26.
29.
Niko hapo mwalimu.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Basi nitakapomkamilisha na kumpulizia roho inayotokana na mimi, basi mumwangukie kwa kumtii.
Ehe. Ndio. Ehe. Unasikia? Mungu anasema, anamwambia Adam, nitakapompulizia roho nyinyi mtamwangukia na mumtii. Mimi nahubiri hapa kwa roho ya Mungu, maana hiyo ni roho ilipuliziwa Adam, ndio mimi natumia. Mpe maiki.
Kashi kashi mwalimu.
Tuuliza, tunakujibu tu.
Ili tulipewa Adam. Adam.
Alipuliziwa nini?
Roho.
Na ndio hiyo unatumia wewe.
Adam.
Ikitoka inaenda wapi?
Juu.
Kwa nani?
Jana ulisema juu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Ngoja, jana ulisema hapa juu si Mungu peke yake.
Ndio.
Unakumbuka?
Sio hapa juu, mbinguni.
Sauti ilitoka kutoka juu.
Ndio.
Ukasema haikutoka kwa Mungu
Kabisa.
Kwa hivyo hapa juu kuna sauti mingi.
Ehe. Ehe.
Si ya Mungu peke yake.
Ndio.
Labda ni ya wazee hiyo 24 ulishosoma.
Ndio.
Hapa juu kuna sauti mingi.
Ehe. Ndio. Mimi nataka swali lako ni gani? Swali lako ni gani?
Sasa wewe hiyo sauti umesema
Sio sauti.
imetoka.
Qur'ani imesema nanyi mtakaposikia roho na ambayo nitampulizia huyu mtu mumwabudu, naye ni roho ya Mungu. Na mimi natumia roho ya Mungu kwa sababu ilipuliziwa Adam, na ndio mimi natumia na wewe unatumia hiyo roho ya Mungu, na ikitoka inamrudia mwenyewe. Umenielewa?
Sijakuelewa, tutoke hapo.
Haya.
Nikuulize, Yesu alizaliwa?
Yesu alizaliwa.
Kuzaliwa kwake kulitabiriwa?
Kulitabiriwa.
Na nani?
Kulitabiriwa na nani? Zakaria 9:9.
Au ukiuliza tunakupa tu. Mpe maiki. Zakaria 9:9. Ama usome Isaya 7:14. Yaani ziko mingi tu kutabiriwa kwa Yesu. Isaya 7:14. Ziko mingi tu.
Isaya 7
14. Na dada yetu naona pako pale amesikiliza tu vizuri.
Isaya 7:18.
Njoo uulize swali, usiende na maswali kanisani. Mchungaji atakuwa nakemea roho ya maswali. Usiulize swali hapa. Njoo uulize swali hapa. Hapa ni free.
Usianze kumuuliza Mungu.
Hapa ni free. Unauliza unajibiwa. Yaani free of charge.
Na kama labda penginepo umesikia vizuri, umeelewa darsa, ndio usilimu.
Njoo usilimu. Kusilimu ni bure. Kusilimu ni kukubali Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Unatamka shahada, unakuwa Muislamu. Kwanza ule akisilimu ataitwa Aisha. Jina nzuri nimemchagulia.
Tumuite Mariamu mamake Yesu.
Mariamu eh? Aha. Soma hiyo andiko.
Inasema 7:14, nimefika mwalimu.
7:14. Ndio.
Niko hapo.
Inasema nini?
Inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ndio. Ndio.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake, atamwita jina lake Emanueli.
Ndio. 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 Nani? Mpe maiki. Huo ndio utabiri wa Yesu. Alitabiriwa atazaliwa na jina lake ataitwa Imanueli.
Shikilia tu hapo.
Ameshikilia.
Usisonge kutoka hapo. Ataitwa Imanueli.
Ndio.
Imanueli maana yake, songa tu mbele kidogo.
Maana yake Mungu pamoja nasi.
Aha.
Imanueli maana yake Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja
Nasi. Hiyo ndio maana yake.
Mungu pamoja na
Nasi.
nani huyo?
Yesu.
Yesu. Ama Isa.
Kama Isa.
Isa. Mungu pamoja na
Nasi.
Na mbona unasema Yesu alizaliwa na binadamu?
Kwani alizaliwa na nani?
Maria.
Maria si binadamu.
Kwa uwezo wa nani?
Wa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ndio.
Nikakuuliza wewe unahubiri, umetoka dhehebu gani?
Mimi sijatoka dhehebu, nimetoka kwa msikiti.
Na unatumia
Roho wa Mungu nimekuambia.
Roho wa Mungu.
Ndio. Swali lako ni gani?
Haya. Yesu.
Uko na swali?
Ngoja, Yesu.
Najua sitaki tuharibu muda. Uko na swali?
Yesu.
Ndio.
Mungu pamoja na.
Sasa wewe vile umesikia Mungu pamoja nasi, kwa akili yako unataka kusema Yesu ni Mungu. Nimekuona. Na ndio unataka kusema Yesu ni Mungu, na Yesu hawezi akakuwa Mungu, maana Mungu kuna Mungu na kuna Yesu. Maana Yesu alitumwa na Mungu. Na ndio akakuwa mtumwa wa Mungu, ni nabii.
Wakati alipaa juu.
Ndio.
Na kuchukua tu, na kunukuu kwa maneno yako.
Ndio.
Wakati alipaa juu, alikuwa ametoka wapi?
Alikuwa ametoka kwa Mariamu, amezaliwa na Mariamu, ametoka duniani baada ya kukaa siku 33 hapa duniani. Baada ya siku 40 kuisha, siku ya Pentekosto, wanafunzi wakiwa pamoja, Yesu alikuwa amenyakuliwa.
Ngoja.
Na ndio akawaambia sitawaacha hivyo, nitawatumia Roho Mtakatifu.
Alipaa baada ya siku ngapi? 3.
Wewe hakupaa baada ya siku 3.
After kuzikwa.
Wewe, hiyo ni maongo.
Sawa.
Hiyo ni maongo.
Wewe.
Maongo kubwa sana hiyo. Swali lako umeenda mpaka bila kuuliza swali. Hukuwa na swali ndugu yangu, hukuwa na swali. Tunataka mtu mwenye swali pale. Pia hapa kuna vitabu na ambazo ukitaka wewe Muislamu kujifunza kuhusu Uislamu na Qur'ani na Biblia, hiki kitabu kiko hapa. Hiki kitabu kinatoka shilingi 200. Hiki kitabu unajifunza kuhusu mada zote, mada zote na ambazo ziko ulimwenguni huu. Unajifunza, unajua mambo ya Ukristo, Ukristo ulitoka wapi, Ukristo ulianzia wapi, na Ukristo uliletwa na nani. Hii kitabu ukijifunza pia utajua Qur'ani, pia utajua mambo na ambayo yako duniani. Hiki kitabu kimeandikwa Uislamu ndani ya Qur'ani na Biblia. Unaona mwalimu wangu?
Mimi akiona
Kwa nini seme Uislamu ndani ya Qur'ani na Biblia? Kuna jamaa alikuwa anaitwa Bernard, akauliza, je, Muhammad Ametajwa ndani ya Biblia. Muhammad utabiri wake uko ndani ya Biblia, lakini yeye majina yake yalibadilishwa. Kumbukumbu la Torati 18:18.
Tora 18:18.
Ila mwenye anataka hii kitabu shilingi 200 tu, shilingi 200. Utamuona Ustadhi Musa hapa, utakichukua kitabu hapo 18:18. Kumbukumbu la Torati.
Niko hapo 18:18 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Inasema,
Naam.
mimi nitawaondokeshea manabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake,
Ndio. Mfano wako wewe. Ndio. Huu ndio utabiri wa Mtume Muhammad, nami nitatia maneno yake kinywani mwake.
naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Ndio. Naam. Hebu nimsalimie mzee wangu hapo. Mzee, naomba tu nikusalimie tu. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe.
Amen.
Neema ya Bwana iwe pamoja nawe.
Amen.
Mimi naitwa Omar. Na wewe?
Naitwa Joseph.
Joseph Kariuki. Joseph Kariuki, tunanena maneno ya Mwenyezi Mungu. Ningependa tu uende pale usalimie ule rafiki yangu pale, msalimie tu. Salamu muhimu vile umenisalimia. Ukiwa na watoto wawili, lazima upelekee wote wawili switi. Huwezi pelekea mmoja ukawacha mmoja, mpelekee ule switi pia hata yeye apate raha duniani. Mzee wetu huyo.
Imani ya Bwana iwe nayo.
Amani ya Bwana iwe nawe pia.
Alafu hapo kuna kiti na kiti chenyewe sio moto.
Akubarikie sana. Unajua wazee kama nyinyi, ukifika nyumbani vizuri, lazima kwanza upewe kiti ukae, halafu ndio watu waulizane kuhusu hali za jana juzi. Sasa nakuomba mzee, kaa kidogo tu, kidogo tu, yule mwanao pale, yule mwanao yule pale akuulize vizuri.
Hebu mzee, mimi naona mzee ametoka karibu.
Labda pengine hapo anataka kuuliza ndugu zake wadogo zake wanaenda vipi nyumbani. So kaa kidogo tu usikie.
Hebu mpe hiyo kitu, mpe hiyo mic hiyo hiyo.
Hii hiyo.
Mzee wangu, najua Biblia inasema mzee mwenye mvi anafaa apewe heshima. Kwanza mimi nimekupa heshima, nimekusalimia, umekubali kusimama, tena umekubali kukaa hapo. Mzee wangu, tunajadili maneno ya Mwenyezi Mungu. Mzee wangu, naona umetoka kanisani, kweli au si kweli?
Kweli.
Kweli au si kweli?
Kweli.
Sasa mimi naona kuna ACK, kuna Full Gospel, kuna Seventh Day, kuna AIPCA, kuna Jehovah Witness. Yesu akikuja leo ataingia kanisa gani?
Yesu hakuacha dini.
Yesu akikuja, mimi sijakuuliza mambo ya dini. Yesu akikuja leo ataingia kanisa gani?
Yesu hakuacha dini.
Ati hakuacha dini?
Yesu hakuacha dini ya ACPK, hakuacha dini ya hizo zingine gospel na whatever na ACPK. Hapana.
Kwa hivyo wewe unaenda kanisa gani?
Mimi kanisa lenye naenda waniuliza, langu sio la dini. Kwa
Lako sio la dini.
mimi ni mfuasi wa Yesu.
Mfuasi wa Yesu.
Kristo.
You are the follower of Jesus Christ.
Mimi sina dini.
You don't have a religion. Wow, that's good. Kwa hivyo wewe unamfuata Yesu.
Mimi nafuata Yesu.
Yesu akisema kitu utakataa?
Hapana.
Huwezi kataa. Luka 3:11. Mpe maiki.
Luka 3.
11. Anasema anamfuata Yesu.
Luka,
Wacha tuone kama anamfuata Yesu.
the follower of Jesus Christ.
The follower of Jesus Christ.
Wanasema the Son of God.
Pia naona bishop wangu hapa namsalimia. Neema ya Bwana iwe pamoja naye mchungaji.
Luka Mtakatifu 3:11 inasema, akawajibu akiwaambia,
Ndio. Naam. Hebu sikiliza Bwana Ben amesema anaitwa nani?
Joseph.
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 Yesu akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Mpe maiki. Yesu anasema na mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu. Mimi niko na mbili, nataka nikupe moja. Unaonaje?
Sasa inalingana na kitu moja,
Kitu gani?
uaminifu wangu wenye uko na mahali niko.
Ndio.
Unajua huwezi pekua chakula hapa ulikuwa umekula ama unakula saa hiyo, mtu akuletee sahani nyingine kwa chakula akwambie na hii kula na ile bado hujaendelea na umalize.
Ndio. Ukweli kabisa.
Tuelewana? Sasa mimi niko na sahani yangu na bado sijamaliza, nitarudiaje sahani nyingine?
Lakini Yesu anasema ukiwa na sahani, we hauna sahani hii, hii hauna, hauna hii.
Kanzu naelewa, Naelewa.
Na ndio Yesu anakuambia nikupe.
Sasa mimi sina shida ya kanzu.
Una shida na nini?
Tuelewane.
Ehe.
Sina shida na kanzu.
Shuka chini tu kidogo. Naona ukishika maiki kweli roho anashuka. Roho anashuka kweli.
Sina shida.
Yesu anasema mwenye kanzu mbili umpe asiye na kanzu.
Si ndio mwenye hana?
Mimi niko na mbili, wewe uko nayo?
Mimi? Mimi niko nayo.
Iko wapi?
Haisihitaji kanzu, niko nayo.
Yesu anasema uvae. Yesu anasema uvae.
Yesu anasema hivi, wacha nikutafsirie hii maandishi vizuri.
Yaani unakataa Yesu. Unakataa Yesu.
Wacha nikutafsirie hii maandishi vizuri.
Tafsiri.
Yesu anasema wewe ni ndugu yangu, si ndio?
Ndio. Ehe.
Nimekukuta.
Ehe.
Sio kanzu peke yake.
Hapo chini inasema mambo ya chakula.
Ngoja, sio kanzu peke yake.
Sio chini, juu.
Ndio.
Kanzu tu ni kutaja mataja, hata chakula, hata nguo, si ndio?
Hata chakula iko hapo. Hata nguo iko. Lakini Yesu anasema kanzu mbili.
Sasa
Mwenye kanzu mbili ampe moja. Mimi niko na mbili nikupe moja. Unaonaje?
Kanzu gani?
Hii kanzu hii.
Inalingana kanzu gani? Na unanipatia na hali gani?
Aha, na hali gani? Walawi 16:4. Nakupatia kwa hali hiyo.
Unanipatia na hali gani?
16:4 Walawi. 16:4, mpe maiki akusomee.
Mambo ya Walawi.
Mzee wangu mzuri tu. 16:4. Mimi nakupatia na hiyo hali.
Wapi Walawi, mbona inanitoka?
Walawi 16:4. Asikie mambo ya kanzu, waachane na suti na tai. Walawi 16:4. Sikia mambo ya kanzu.
Mambo ya Walawi.
Walawi. Genesis, Exodus, Leviticus. Genesis, Exodus, Leviticus.
Niko huko.
Uko hapo eh?
Huko.
Haya, safiri mwanangu.
Mambo ya Walawi ngapi?
16:4.
16:4 nimefika.
Mzee ameuliza nimpe kanzu kwa njia gani? Ama kwa sababu gani?
Walawi anajibu.
Sikiliza maneno.
Walawi anasema hivi.
Ndio.
Ataivaa.
Ataivaa
ile kanzu yake takatifu.
Unasikia mzee, ataivaa ile kanzu yake takatifu Ya kitani.
ya kitani. Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Atafungwa ule mshipi wa kitani.
Pia niko na mshipi ndani. Atafunga ule mshipi wa kitani mwilini mwake.
Naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Ataivaa ile kofia ya kitani, sio kama hiyo mzee, ile ya kitani kama hiyo.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Mpe mzee. Unataka kanzu mzee?
Asante sana.
Ehe.
Wacha nikujibu.
Ndio.
Kanzu hii unasikia kanzu takatifu.
Ndio.
Sio hizi tumevaa.
Mzee mzuri huyu.
Kama hiyo.
Kumbe amekubali suti na tai sio kanzu.
Hata hiyo umevaa. Hata hiyo umevaa sio itakupeleka kwa Mungu.
Mimi sisemi kanzu itakupeleka kwa Mungu.
Kanzu yenye Yesu anaongelelea hapa.
Biblia imesema kanzu ni takatifu.
Takatifu. Sasa mimi nakuelezea kanzu takatifu ni gani?
Ni gani niambie?
Kanzu takatifu Ni roho yako.
ni gani? Nitolee andiko, kanzu takatifu ni roho yako. Biblia iko hapo. Acha kuacha maiki. Kanzu takatifu ni roho yako. Maana wachungaji siku hizi wako na ujanja.
Roho yako.
Wanasema Musa aliambiwa atoe viatu vya mguuni.
Wacha nikwambie hii kanzu hakuna venye unaniambia unipee kanzu.
Unaona roho imepanda.
Mzee
Alikuwa anapita. Mzee kaa pale.
Mzee Joseph.
Mzee Joseph.
Mzee Joseph.
Kwani mnamnyima microphone?
Mimi sijamnyima microphone.
Hii hapa.
Mic iko pale mzee.
Njoo chukue mic baba.
Ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ukiona 1000 hapa huwezi ukaacha.
Hii maneno ya Mungu, na kama una ya Mungu baba usiende nayo.
Kaa hapo mzee.
Ongea na
Ni kweli kabisa.
Ukiona 1000 unaweza acha hapa mzee? Ukiona 1000 unaweza iacha?
Inalingana ni ya nani?
Wewe.
Na iko na nani?
La ilaha illa.
Na nimeipata na hali gani?
Aha. Mzee mzuri kweli huyu. Haya, kanzu unasema ni nini?
Kanzu Kanzu sio hiyo umevaa.
Ndio. Kwa hivyo Biblia imekosea.
Sikiza.
Biblia imekosea kusema kanzu ni mavazi matakatifu.
Kulingana na maandishi yenye imesomwa hapa.
Nataka ukatae Biblia mbele ya watu.
Siwezi
Biblia imesema kanzu ni vazi takatifu ama si takatifu?
Ama roho
Siwezi kataa.
Imesema ni takatifu.
Okay, hii ni basi.
Imesema ni takatifu ama si takatifu?
Imesema ni takatifu, sikatai.
Suti imetajwa hapo.
Sio mambo na suti.
Kwa hivyo suti
Hata sio kanzu ndio nakwambia.
Ndio.
Hata sio kanzu yenye unasikia.
Haya, roho Roho imetajwa hapo.
inaitwa takatifu. Ngoja nikumalizie.
Malizie sasa.
Waniharakisha.
Haya, nimetulia mzee wangu.
Tuliza.
Nimetuliza boli.
Nimetuliza boli.
Kanzu.
Ndio.
Alafu mwalimu, huyu ni kama babako, mpeleke polepole tafadhali.
Kweli kabisa.
Nyamaza kidogo msikize.
Acha nimsikize kwanza.
Wacha usipeleke mbio. Sasa nakuelezea vizuri.
Bora.
Kanzu hii, unasikia kanzu takatifu. Hii kanzu takatifu iliyoongelelewa hapa kwa hii kitabu.
Ndio. Naam. Ndio.
Hii ni kitabu ya wale walikuwa kuhani katika sinagogi, yaani katika temple la Mungu.
Ndio. Ehe. Ehe. Sinagogi. Ehe.
Unanielewa?
Ndio.
Sasa hiyo ndio kanzu yenyewe wanaongelelea.
Mzee, umesema vizuri sana.
Sasa sikiza, sikiza, sijamalizia, sote nimalize.
Nakusikiliza.
Sawa. Naanza na watu wapi? Wa sinagogi.
Sinagogi. Ndio.
Sasa na sio sinagogi peke yake.
Aha.
Hapana.
Na wapi kwingine?
Hii nakuelezea vizuri sana, sio kanzu na sio suti ambayo itatupeleka kwa Jehova.
Mimi siongei kuenda kwa Mungu.
Sikiza, sikiza.
Hapa tuliongelea mambo ya kanzu.
Ngoja nikuulize.
Ukitaka tuongelee mambo ya kuenda kwa Mungu tutaongelelea.
Ngoja nikuulize.
Niulize.
Wewe na utakatifu wako waelekea wapi?
Mimi nikitii Mungu vizuri na nitaelekea wapi? Haya, Qur'ani 43:68. Mpe asome andiko.
Nini hiyo?
Ati mimi na utakatifu wangu nitaenda wapi? Qur'ani 43:68.
Qur'ani
Sikiliza maneno mwalimu.
Ni sawa.
Ndio.
Mzee ameuliza wewe na utakatifu wako kifo utapelekwa wapi?
Sikiliza mzee, usichoke.
43.
68.
Niko hapo mwalimu. Bismillahirrahmanirrahim.
Barikiwa.
Enyi waja wangu,
Hebu sikiliza Qur'ani inasema, enyi waja wangu, enyi waja wangu mlio wazuri,
enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Kwanza hiyo ni Qur'ani inasema, wenyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu Sisi tunaamini Qur'ani na walikuwa
na walikuwa Waislamu kamili.
Endelea.
Ingieni bustanini, peponi, nyinyi
Wapi? Wapi? Tukafanya nini? Na wake zenu.
na wake zenu
Ndio.
mtafurahishwa humo
Kwa hivyo sisi tukitenda matendo mazuri pamoja na wake zetu tukisoma Qur'ani na tuamini aya za Mwenyezi Mungu tunaenda peponi.
pamoja na wake zetu peponi. Bwana,
Mzee, nyinyi mvile na matendo yenu mnaamini mtaingia wapi? Nipe andiko sasa.
Sasa mimi nakwambia
Sisi Qur'ani imetuahidi tutaingia peponi tukitenda matendo mazuri. Tutaingia wapi? Peponi, yani paradise.
peponi.
Sio mbinguni, paradise. Nyinyi wa Kristo mkitenda matendo mazuri mtaingia wapi?
Tutaingia mbinguni.
Nipe andiko sasa.
Tutaingia mbinguni.
Andiko sasa.
Mbinguni kabisa. Huko ndio tutaingia.
Andiko yenye linasema hivyo mtaingia mbinguni. Nipe.
Lakini kuna siku ya kiyama.
Kabla
Unasikia? Before tuingie, kuna siku ya kiyama. Nyinyi ngoja, ngoja.
Kiama hatukatai kiko.
Nyinyi yenu ni vizuri sana, ni bustani peponi, na mtaenda ndani na wake zenu na watoto wenu.
Ndio. Kabisa. Na wewe utaenda na mke wako.
Hiyo sawa, hiyo sawa.
Ehe.
Sisi pande yetu wa Kristo, sisi twajua kuna siku
Ndio. Na usiogope watu wanakusikiliza. Wanataka wapate elimu kwa mzee na ambaye ametoka kanisani. Wajue wataenda wapi wakifanya matendo mazuri.
twajua ya kwamba tutaenda mbinguni, na ile kitu itatupeleka mbinguni ni kanzu.
Ndio. Ehe. Ni gani?
Ngoja nikwambie, wewe wadhani ni kanzu yenye umevalia saa hii, sio hiyo kanzu.
Niambie. Ni gani?
Kanzu ni roho yako ikuwe safi. Hiyo ndio kitu ya kwanza Mungu angalia.
Ehe. Ndio.
Mungu haangaliagi mavazi, Mungu haangaliagi sura, Mungu huangalia roho.
Aha. Mzee wangu umeshika swali yenye nimekuuliza. Umeshika swali yenye nimekuuliza.
Roho ndio inaongelelewa hapa, ndio kanzu.
Hebu turudi.
Kanzu, nguo yako, weka nguo yako safi, ndio mwenye kukuja kukuoa ni nani?
Umeniuliza.
Ni Mungu.
Hebu kaa hapo.
Akikuja atakuta uko safi na ataenda na wewe, lakini ukipata Shavu basi, sio hii yenye tumevaa, hata sio suti, hata sio kanzu itakupeleka mbinguni.
Naona roho anapanda. Naona roho anapanda. Kaa kwa kiti. Kaa kwa kiti, kaa kiti kwa kaa kwa kiti kwanza. Ndio. Naam. Ehe.
Ni roho yako ndio itakupeleka.
Basi hiyo roho yako ukifanya matendo mazuri, wapi andiko inasema Wakristo wataenda mbinguni? Hiyo tu mzee, kitu rahisi tu.
Mpaka nikutolee maandishi sasa.
We, kwani kanisani usomali Biblia?
Ninasoma.
Basi hata ungefungua Biblia yako, toa Biblia.
Wacha ni
Toa Biblia. Wakristo wakitenda matendo mazuri wataenda mbinguni. Nitolea andiko. Sisi tumekutolea Waislamu, tukitenda matendo mazuri tukaamini Qur'ani, sisi na wake zetu tutaingia paradiso. Ninyi Wakristo mkitenda matendo mazuri mtaingia wapi?
ni kweli. Ninakuelezea saa hii, tupatie maandishi na tukusomee
Jielezee sasa. Nagojea sasa mzee.
kidogo.
Nagojea, I'm waiting. Hadi mzee mzuri wewe kweli. Unajua Wakristo wanakusikiliza, usiangushe Wakristo mzee.
Siwezi waangusha.
Haki usiwaangushe.
Ile maandishi napatia saa hii.
Ndio.
Hey, ngoja kidogo tu.
Wakristo wanakutegea masikio, wanakusikiliza. Nyinyi mkitenda matendo mazuri mtaenda wapi? Sisi tutaenda peponi na sio moja. Kabla utafute mwalimu wangu Qur'ani 40 40 ziko mingi tu, bila kupa tu. Soma hiyo mwalimu wangu. Kabla atafute wao wataenda wapi? Qur'ani 40 40 tupate raha dunia. Ziko mingi tu.
40:40 kitabu ni cha Al-Karim.
Ndio.
Inasema, afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Barikiwa. Afanyaye ubaya mzee, unasikia? Muislamu akiwa mbaya, akifanya mabaya atalipwa sawa na huo uovu wake.
na afanyaye wema,
Na ukiwa Muislamu unafanya wema, na akiwa Muislamu anafanya wema, akiwa mwanaume au mwanamke, naye
afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu,
kwanza sharti lazima akuwe Muislamu.
basi hao wataingia peponi, waruzukiwe humo bila hisabu.
Basi hao wataingia peponi ya hesabu. Kwa hivyo sisi tunaingia peponi bila hesabu, yaani makundi kwa makundi, bila hesabu.
Kula kumwaga tena peponi,
Ukitenda matendo yako mazuri hapa duniani unaingia paradiso.
halafu peponi kula kumwaga.
We, kwanza kule kuzuri, we, ila tu tunaogopa kutangulia.
E Bwana we,
Ni kuzuri ndio, lakini tunaogopa kutangulia.
yaani unakubali kufa lakini kuoza hutaki.
Kuoza utaki.
Sasa unataka pepo, utakwenda vipi peponi bila kufa?
We, unajua wale wako kaburini wanaonyeshwa mambo ya paradise. Ukisoma Luka 16:19, kuna jamaa moja alikufa. Kuna jamaa moja alikufa, alikuwa anaitwa Lazaro. Revelation, anasema Revelation, usome. Revelation ngapi?
Sijui kizungu Revelation nini?
Revelation ni ufunuo wa Yohana wa Zebedayo.
Oh, ni ufunuo. Oh.
Yohana aliandika vitabu tano.
Ufunuo ngapi baba?
Aliandika Yohana, akaandika Marko.
22 kwanza, sio? Niko hapo mwalimu.
Soma.
22:1 Ufunuo inasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, akitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo, katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule moto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda
Inasema nini? Ndio. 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 Naam. Ndio. Katikati ya njia kuu yake. Upande huu na upande huu. Ndio. Kulikuwa na mto wa uzima. Kulikuwa na mti wa uzima ama mto?
kulikuwa na mto,
Mti wa uzima uzao matunda.
mto
Haya, soma.
inasema, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti
Ndio. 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 Ehe. Okay, upande wa mto kulikuwa na mti.
wa uzima,
Nilikuwa nimeshangaa mto utazaaje bwana.
wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi.
Ndio. Uzao matunda Ndio. Hii ni ahadi mzee, na hii ahadi inaahidiwa wale watakaoingia peponi, watakula matunda ya huo
Wale wale 12
Wana wa Israeli.
mti. Utakuwa unazaa matunda kila mwezi. Kama huu mwezi uzae machungwa, mwezi huu mwingine utoe maembe, huu mwingine utoe mapapai. Hivyo hivyo wale na ambao wametenda vizuri wataingia kule na watayakula yale matunda. Mimi nilikuwa nataka unitolee andiko, Wakristo wakitenda matendo mazuri wataingia peponi, maana hii ni ahadi ya waliotenda vizuri ndio watakaoingia kule. Mimi sijaona akina Wakristo hapo mzee.